Ukizungumza na Bwana, mwambie Mungu jambo mchana wa leo. Rabababakanda, mchana wa leo unastahili. Waimbaji hawaombaji. Rabashaka baganda, hauwezi kuwa mwimbaji mzuri kama huna msukumo wa maombi katika maisha yako, katika jina la Yesu. Shaka barabaganda, Bwana ni asante. Kila mmoja anataka kuwa mwombezi katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Yesu wewe ni Bwana, unastahili Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu na heshima. Oh karabashanda. Baba nasema ni asante kwa jina la Yesu naomba tukiamini. Amen. Siku ya leo nataka kuzungumza ujumbe ambao ni wa maana sana katika maisha ya mtu wa Mungu. Kuzungumza ujumbe wa maana sana. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa hiyo ibada, asante kwa watu wako, asante kwa watoto wako, asante kwa kila mmoja ambaye atasikia maneno haya, maisha yake hayatabaki hivyo. Roho Mtakatifu, najiweka chini ya miguu yako, nitumie nikikamata kila nguvu za giza katika nyumba hii. Ikiwa kuna yeyote anatumika katika utawala wa giza bila kujua, na uleta usingizi, uchovu juu ya watu wa Mungu, na ikamata hiyo roho na itamkia moto ikachomeke katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha hizo roho zote chafu na achilia damu ya Yesu ikafanye kazi. Asante Bwana, maana Yesu umeteka nyara na uko mahali hapa. Kwa jina la Yesu tunaamini. Amen. Asifiwe Yesu. Nataka kuzungumza ujumbe ambao unaitwa maombi. Mwambie, hebu tamka tu maombi. Leo nataka kuongea kuhusu kazi ya maombi. Kazi ya maombi. Sijui unanipata. Pia nataka kabla sijaendelea na ujumbe huno, nichukue fursa ya kuwakaribisha wote wanaotuangalia kupitia kwa njia ya television na mtandao, mahali popote ulipo, tukiwa tuko live, wewe karibu katika ibada hii tunapoendelea, hata nyinyi katika mji wa Voi, Kenya nzima, Mombasa, Nairobi, Tanzania, Uganda na kila maeneo tunapofikia, karibu kwa ibada yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwakaribishe wale ambao wanatuangalia kupitia katika TV kwa makofi mazuri. Hebu pigie Yesu makofi. Haleluya. Makofi mazuri wakati dada atakapogeuka chachapo akipiga raundi ya haraka haraka, ya haraka haraka, haraka haraka, urudi kwangu mara moja katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Upande huo pia bado hawajapiga makofi mazuri. Hebu piga makofi wakati geuka upande ule. Mara moja, mara moja, pasa pasa mzee. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Amina, amina, amina. Ndugu, usiende mbali, kuna kiti hicho kiko na baki, kalia hicho kiti. Amen. Na watu ambao watendakazi wasio wanachelewa, maana viti vyao tutaanza kuvipeana. Haleluya. Na utaanza kukaa nyuma, na ukianza kuviona kiti chako ujue tayari ushapokonywa cheo chako mpaka mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Haya, tunashukuru Bwana. Basi nataka kuongea kuhusu leo, nitazungumza kuongea kuhusu kazi ya maombi. Kazi ya maombi. Watu wengi hawaombi kwa sababu hawajui kazi ya maombi. Wakati kuna kifaa na haujui kazi ya kile kifaa, unaweza ukakiweka mahali popote kifaa cha maana kwa sababu haujui maana yake. Na hivi ndiposa unaona watu wengi kama ni ibada ya kusikiza wanataka, lakini ibada ya maombi ni watu wachache. Bwana Yesu asifiwe.
Vitu vya rohoni. Na roho ndio hufanikisha vitu vya mwilini kwenda vizuri. Na ukiona mambo yako hayaendi vizuri kimwilini, lazima uanze mtu ambaye ana ufahamu wa mambo ya kiroho aanze kuingia katika ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho ni nani? Ni maombi. Kama wewe umeokoka na hauombaji, wewe ni yule Mkristo mkebe umeandikwa Blue Band, lakini Blue Band iliisha. Sasa inaweza wekwa chochote, inaweza wekwa sabuni, inaweza pimiwa maharagwe, inaweza pimiwa chumvi. Yaani mkebe haubebi kitu kilicho ndani, chaweza beba chochote. Lakini mtu ambaye ni mwombaji, ikiandikwa asali ni asali, ikiandikwa Blue Band ni Blue Band, ikiandikwa petroli ni petroli. Haleluya! Ikiandikwa oil ni oil. Lakini oil ikiisha, mtungi ule huoshwa na sabuni, na utakuta watoto wanaambiwa nimekununulia kiriba chako cha kwenda mtoni. Sasa watoto anajibidi na mitungi miwili ya oil, maana ni ya lita tano tano. Haleluya. Leo naomba kama umefanyika kuwa mkebe wa sabuni, leo ondoa sabuni ukarudisha kitu kilicho cha sawa. Anasema ukarudisha kilicho cha sawa. Wakati, sikiza, wakati wewe si mwombaji, una hatari ya kupoteza vitu fulani katika maisha yako. Cha kwanza, unapoteza furaha yako ya wokovu. Cha pili, haleluya, unapoteza tabasamu lako, maana maombi humimina mafuta. Mtu ambaye si mwombaji anakauka, hana mafuta, hana anointing, hana glory ya Mungu kwenye maisha yake. Kila wakati huzoleka shida, maana amekosa silaha ya maana katika maisha yake, silaha ya maombi. Maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeenda makanisa mengi, unakuta hata wacheza keyboard, wacheza drum set, wacheza magitaa, wakimaliza kuhudumu wanaenda wanaketi. Watu wanaomba, wao hata ni kuchat, wanachat. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaona praise team wanaongoza vizuri worship, wakimaliza watu wanaomba, wao wameanza kutafakari sijui hawaombi. Sasa utaibebaje ibada kama ibada haiko ndani yako? Haleluya. Nitawezaje kuja nikuhubirie vitu ambavyo ibada haiko ndani yako? Unachokinena kionekane kwako. Nasema kionekane kwako. Naongea kuhusu maombi. Haleluya. Mwambie mtu kwanza kuzigusa sehemu tatu ambazo maombi yanafanya. Sehemu tatu ambazo maombi yanafanya. Maombi ni silaha moja ya maana katika maisha ya Mkristo. Maombi huangusha ngome, haleluya. Haleluya. Husambaratisha nguvu za giza. Maombi huangusha ngome, husambaratisha. Sema kila ngome. Hebu kwa ujasiri kanisa zima, kila ngome iliyoko juu ya maisha yako haiwezi angushwa na silaha nyingine ila silaha ya maombi. Waefeso 6:10 nasema, hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana, vaeni silaha zote za Mungu ili muweze kuzipinga ila za shetani. Sasa kama wewe ni askari hauna silaha, utapinga vipi? Kile shetani anakupangia asubuhi, wewe unaenda na ratiba yake, huwezi mpinga. Haleluya. Maombi ni silaha, silaha ya muhimu sana. Maombi huvunja ngome. Ngome si kitu rahisi wapendwa. Ukiishi kwenye ngome utaishi kwenye mateso. Ukiishi kwenye ngome, Kazi yako ni kupata pesa na zinapotea. Unasema nililipa na 2000 na shangaa nimebaki na 200. Hata sikumbuki. Unaanza kuuliza kama ni mke wako, mami, tulinunua nini? Anakwambia sisi tulinunua chumvi. Chumvi ni shilingi 10,000. Tukanunua nini? Tukanunua na kitunguu ya shilingi 20. Lakini 2000 imeisha na hiyo kitu. Kwa maana ukiwa kwenye ngome hauwezi kuzikumbatia baraka ukazifurahia. Mtu aliye kwenye ngome hawezi lala kwa amani, analala akifukuzwa na mashetani usiku kucha. Na watu hawa kwa sababu wao wenyewe ndani yao hawana silaha ya maombi, wanaenda kuwatafuta waombaji. Muombaji atakuombea, lakini wewe wahitajika kuwa na silaha yako. Tuko pamoja? La sivyo utamsumbua sana muombaji. Basi jana dada ulipoomba, ndugu ulipoomba, nilala usingizi mzuri. Lakini siku ya pili walikuja, walikasirika, walimnyonga, walimpiga dabo ya juzi na jana. Why? Wewe mwenyewe hawaoni Yesu. Ukisoma maandiko Mathayo 12:43, 44 na 45 inasema pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji. Sikia? Alafu anasema akaenda akazunguka zunguka, kisha akasema nitarudi kwa nyumba yangu niangalie. Maandiko anasema akirudi anakuta nyumba imefagiliwa na Yesu, imepambwa na Yesu, lakini Yesu aliondoka maana hajaitwa na mtu wa maombi. Maandiko anasema huenda akachukua pepo wengine saba walio waovu kumliko yeye, na hali ya mtu ule huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndiposa unaona kuna watu wakitoka kwa maombi ndio wanachakatwa vizuri zaidi. Haleluya. Kama ulikuwa na kupiga ukeni usiku huo utakema, kwa sababu wewe ni kama wale wanawali walienda kuambia wenzake tusaidieni mafuta yenu. Wale wakwambia mafuta haya hayatutoshi, nendeni mkanunue yenu. Mwambie mtu nenda ukanunue yako. Haleluya. Haya mafuta hayatutoshi, nenda kwa duka ambaye ni Bwana Yesu. Maandiko yanasema inunue kweli na kweli itakuweka uhuru. Ukijua kweli itakuweka uhuru. Oh, haleluya. Mapepo sema wacha turudi tukaangalie. Wakiangalia kweli dada alikombolewa. Lakini alipokombolewa usiku bado alishukuru tu bana, asante bana. Alipoamka asubuhi tena asante bana, nimelala. Haya mashetani hawakuja kabisa. Hiyo haitoshi. Watakana washe fire. Tena maombi ya Pentekoste si maombi ya kijinga. Ukae hivi. Wacha nikwambie, hasa maombi ya Pentekoste. Maombi ya Pentekoste ni fire. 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 Sema fire. Maombi ya Pentekoste ni maombi ya kubomoka. Mpaka watu wanajua wokovu wanaomba hapa. Lakini mtu anaweza pita hapa anashindwa. Hii kanisa ni ya nini ama ni hakuna the word of God ni nini ya kiroho. Lazima tukae kiroho. Leo utaomba kile utaiomba. Unajua, ngoja nikwambie siri. Leo tukiachilia maombi yako utaona hata kama watu sijaweka mkono vinalipuka. Kwa nini vinalipuka? Ni maana vilikuwa vimetulia tuli tuli. Maana yake ni kuyatulizaga na maombi. Baba, katika jina la Yesu nisaidie. Japo nisaidie. Haiwezi. Lazima uwe fire. Lazima ulipuke. Lazima ulipuke. Mpaka ndani tunasema leo hatukae. Leo hatukae. Zinakubingirisha. Ukijiuliza kwa nini mnampigisha, fire iko leo. Chapia Bwana makofi mazuri. Hebu wekeza makofi. Haleluya. Ambia mtu kuna fire. Ambia mtu unahitaji fire. Mwambie unahitaji fire. Mwambie tena unahitaji fire. Bila kuwa na fire hauwezi badilisha ratiba na mipango katika maisha yako. Siku hizi Wakristo tumekuwa wavivu. Nyumba zetu zinaharibika, nasema hiyo namwachia Bwana. Mume anabadilika, mimi namwachia Bwana. Mke anakuacha kuachia Bwana. Bwana anataka utai. Bwana anataka utai. Bwana anataka utai. Mwambie Bwana, huyu ni mume.
Umeshinda ukilimishwa. Jirani anasema shamba yangu huyu mama ndo atalima. Wewe ukiamka asubuhi mahindi imedegea. Sema na niliota nikiwa kwa hii shamba.
Jina la Bwana libarikiwe. Sema leo I refuse. Sema leo nakataa. Hebu kataa Bwana Costa, kataa, kataa, kataa.
Unajua wakati mwingine mimi naongea, nyinyi hamchukui vitu serious. Haleluya. Hamchukui vitu serious. Mmemzoea Pastor Msangi. Bwana Yesu asifiwe. Chukua vitu serious, uone vile Mungu atafanya. Uone vile Jehova atafanya.
Uone vile Jehova atafanya. Uone vile Jehova atafanya. Ukiwa mwombaji utapewa macho ya rohoni, utatambua vitu, utaelewa mambo, utajua wakati, utaelewa majira.
Ukiwa mtu wa rohoni utajua mambo haya. Lakini ukiwa tu mwombaji wa kidigidigi, wakati watu wana worship, yaani utajua tu badala ya mtu kuinua mikono yake unakuta mtu amepiga hizi. Unajua mtu akipiga hizi umejifunga. Huwezi funguliwa mpaka ujifungue mwenyewe. Maandiko yanasema jifungue katika vifungo vyako. Kuanzia leo amka. Wakati wa ibada worship Lord. Wewe umekuja hapa kuabudu, hujakuja kutumbuizwa
Na waimbaji, umekuja kumwabudu Mungu kwa nafsi yako. Haleluya! Kama unaamini shauri yeye.
Bwana Yesu asifiwe.
Maombi huangusha ngome, husambaratisha nguvu za giza. Fungua nami kitabu cha Wakorintho wa pili.
Kitabu cha Wakorintho wa pili. Tuko pamoja? Wakorintho wa pili kusoma 4 na 5.
Mlango wa kwanza.
Wakorintho wa pili, yani wa pili ni mlango wa ni Wakorintho wa pili mlango wa 10. 7 10. Kwa pamoja.
Amen.
Kuanzia 4 na 5.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikira ipate kumtii Kristo.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana nasoma rejea hapa kwanza.
Maana silaha za vita
Maana silaha za vita vyetu, imesema vita vyetu.
si za mwili.
Ni kwa dada.
Maana silaha za vita vyetu si za mwili,
Sema vita vyetu. Fanya hivi, vita vyetu si vya damu wala vya nyama, bali ni vita vya kiroho.
bali zina uwezo katika Mungu
Hizo silaha ambazo tuko nazo ziko na uweza ndani ya Mungu, katika Mungu,
hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo
Inaweza angusha ngome, tukiangusha mawazo mabaya na kila kitu chochote kinachojiinua katika maisha yako kinyume cha mapenzi ya Mungu.
na kila kitu kilichoinuka.
Tuko pamoja?
Amen.
Sema kila kitu. Sema kwa ujasiri Bwana. Nimekwambia cha udini.
Nakataa udini leo katika jina la Yesu. Hebu kuwa fire, sema kila kitu kilichoinuka katika maisha yangu kinyume cha mapenzi, ninaking'oa leo, ninakibomoa leo, ninakipiga katika.
Yaani tunaweza katika Mungu kung'oa kila kitu kinachojiinua. Unajua kuna mapenzi ya Mungu na kuna kitu kinapinga mapenzi ya Mungu kufika kwako. Halo? Kuna kitu kinazuia usibarikiwe. Kuna kitu kinazuia usiolewe wala usioe. Kiko. Wewe kijana tu, kijana barabara handsome, lakini huwezi oa. Kazi yako ni kuangalia wadada ni kama yani amesema.
No. Oh, haleluya. Leo nataka ufunguliwe katika jina la Yesu. Leo nataka ufunguliwe katika jina la Yesu. Sema kila kitu kinachojiinua katika maisha yangu kinyume cha mapenzi ya Mungu, leo nachukua silaha, ninaking'oa, ninaking'oa, ninaking'oa,
Bwana, mimi nimeachia yote mkononi mwako. Akitaka niue atakuwa. Maana uko na silaha ungeitumia. Mungu akaji na wapumbavu. Amekupa silaha alafu unamwambia Bwana mapenzi yako yatimizwe wapi? Mungu anasema nitayajibu matamanio ya moyo wako. Nitayajibu matamanio ya moyo wako. Mungu atakupa matamanio ya moyo wako. Sasa lazima ufunguke kifahamu na akili. Sio kila kitu Baba nimekuachia. Watoto nimekuachia. Huyo mzee nimekuachia. Hiyo kazi nimekuachia. Wewe mwachie, mwachie. Sasa umebaki na nini? Haleluya. Dai. Wana wa Mungu hawajui kudai. Juzi nilikuwa nafundisha hapa kwenye mshikesha, yule mwana akaenda akamwambia baba nipatie sehemu ya urithi wangu, anadai. Dai. Dai. Haleluya. Si mambo ya kuachia. Umeachia Mungu ndio maana umefilisika. Kiroho umefilisika. Eh? Ulikuwa unaota ndoto nzuri za kuona kanisa la Bwana. Naona niko na Pastor Msangi tunaenda huruma. Siku hizi huoti hiyo, siku hizi unaota hata pastor ndio anakuchapa. Niota jana Pastor Msangi alinichapa. Maana usipoota kizuri shetani atabadilisha ili akuweke adui yako ndio huyo. Na watu wanasema mimi naona neema ya kukaa kwa ile church ni niliota pastor akinichapa. Oh, haleluya! Mwambie shetani wewe ni muongo. Mwambie kwa ujasiri wewe ni muongo. Na wewe ni baba wa uongo. Hata siku moja hautaongea kweli juu ya maisha yako. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hakuna siku shetani ataongea ukweli kuhusu maisha yako. Siku zote huongea kinyume chako. Watu wengi hunung'uniziwa na shetani. Siku hizi watu hawakupendi kwa hiyo church, hata ukiangalia kwa mama, angalia vile anakuangalia. Na kweli saa hiyo shetani anabadilisha sura zote. Ukiangalia unaona kama mtu anazunguka. Hata kumbe hata watu wako hata waelewi kitu gani. Uoga wako tu, hofu yako. Nasikia motisha. Usiku nataka kwenda kanisani. Wafika nyumbani. Niende nisiende. Hai. Wacha nijitie tu nguvu. Ukienda unakuta kijani, shetani anakufungia macho. Unaona kama kila mtu anakuambia oh. Kulikuwa na mama mmoja anateseka. Akakuja kumwambia pastor, mimi nawachukia watu. Mimi namuuliza wachukia kwa nini? Kila mtu nikimwona ananisoma. Kila mtu nikimwona ananisoma. Bwana Yesu asifiwe. Nilipigana hiyo vita. Siku moja hizo pepo zikaongea. Zikasema huyu mama tulisema tutamtesa na tutafanya agundue kila mtu ni mbaya, ili akose kuona thamani ya watu, akose kuona thamani ya kuishi, ajinyonge, akufe. Kwambia ni mapepo leo utaondoka. Yanapiga kura akaondoka. Mama akaniambia tangu basi uniombee. Mimi nashangaa watu wananipenda. Siku hizo kila mtu ananiona smile. Hata juzi dada mwingine akaguswa na Bwana akaniletea kitabu kilo 2. Basi si muujiza, naambia mkubwa sana. Shetani ni hatari. Anaweza akakubadilishia kipawa. Mahali unaambiwa kuna mafanikio unaambiwa no. Tuko pamoja? Ati soma leo kwa chochote kidogo. Ati maana silaha za vita vyetu,
Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kwa
hizi silaha si za mwili. Sema silaha si za mwili, ni za kiroho. Lazima uvae silaha za kiroho. Tena hizi silaha zinaweza katika Mungu kuangusha ngome, kuteka nyara na kila kitu kinachojiinua kinyume cha mapenzi ya Mungu. Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Kila pando, kuna pando limepandwa, lazima ling'olewe. Nasema lazima ling'olewe. Sema kila pando. Ninataka watu waongee kiroho bana, utoka kwa dini leo. Leo sikuhubiri mtu wa dini. Sema kila pando lililopandwa na adui shetani juu ya maisha yangu, leo hilo pando lazima liondoke, lazima liondoke. Kama linatoka Utakuwa mtu wa kungojea msaada mahali ambapo wewe ungestahili kupeana msaada. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mashetani wanapigana mpaka na vibakuli. Ukikaa nyumbani, panya anapita unasikia kibakuli penge. Katika jina la Yesu ashindwe. Wewe kazi yako kukemea kama panya katika jina la Yesu ashindwe. Ashindwe shetani. Usiku unalala, panya anakuja anapita kwa blanketi yako. Katika jina la Yesu ashindwe. Hizo ndio umebaki nayo.
Inuka uitishe fire, inuka utae, inuka umwalike Bwana, mwambie Yesu karibu, kwa hilo nyumba karibu, kwa watoto wangu karibu, kwa mayani karibu, kwa mayasani karibu. Yeah!
Lazima uitishe fire kwa hiyo nyumba. Nyumba yako imekauka maana fire hakuna. Kazi yako ni kuchoma jiko peke yake. Choma hata fire kiroho. Nyumba yako ijengee madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya Mungu ni maombi. Baba nakualika. Wewe umeokoka, mke wako ameokoka, watoto wako wameokoka, lakini kila mtu anaomba kwa chumba chake. Itaneni sisi fellowship fulani yuni. Tawala Bwana, tawala, tawala baba na mama na watoto. Kimaliza kila mtoto anaingia huko. Walimu wa Sunday school nitaenda kule nyuma. Nataka wapishe fire kwa watoto kule.
Watoto wawe fire. Mimi najua watoto wakiwa fire wanaweza omba hata kwao mambo ikabadilika. Haleluya! Hii fire itaanza hapa na hii fire itatembea, hii fire itaingia kwenye biashara zetu.
Nasema hii fire iingie kwenye kazi yako, iingie kwenye ofisi yako,
Iingie kwenye biashara yako, iingie.
Watu wengi wamebandika stika nyingi. Hii ofisi imezingirwa na damu ya Yesu, lakini yeye mwenyewe hana time ya kuita hiyo damu. Kila wakati ukija nyumba yangu, mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Sijui ile ya Joshua wameandika hiyo manga, wananunua hizo zaitwa nini? Wanaziweka sika, wanaziweka kwa nyumba. Lakini ni maandishi ameandika yeye na nyumba yake hawamtumikiagi Bwana. Kumtumikia Bwana ni kujitolea. Hata kama mzee hayuko ready, wewe mama jitolee. Mama hayuko ready, mzee jitolee. Haleluya. Tumikie Bwana. Tumikie, tumikie Bwana, kwa Bwana ipo, kwa Bwana kuna malipo, kwa Bwana kuna malipo. Tumikie Bwana, kwa Bwana kuna malipo. Watu wanaangalia malipo. Hawayaoni. Maana hawajajua kwa Bwana kuna nini?
Malipo. Kwa Bwana kuna malipo. Ambia mtu kwa Bwana kuna malipo.
Silaha ya kwanza, maombi husambaratisha. Maombi huondoa ngome. Maombi huvunja kila mawazo na kila kitu. Vitu vingapi vinajiinua kwenye maisha yako kinyume cha mapenzi ya Mungu? Yaani vitu kikaa hivi kwa nyumba kwa ni shetani. Mimi nimemwachia Bwana hiyo ndoa. Nimemwachia Bwana. Kuna mbona dada kuna mimi niliomba nilifunga siku mbili. Basi. Kwanza ile maombi pasa alikwambia funga kwa mimi nilifunga kamaliza. Hiyo ni ile nimemwachia Bwana. No!
Die! Mungu anataka watu visirani usiku.
Maandiko anasema kulikuwa na mama mmoja anamwendea endea. Tena maandiko anasema yule kaka alikuwa na roho ngumu kama jiwe, tena hapendi watu. Na yule mwanamke alikuwa mjane, hana bwana, hana mtu. Na Yesu akasema mimi ni Bwana baba wa wajane.
Anaendaga kwa kaka.
Kaka alikuwa si yake rahisi. Hata unafika akasema hivi nini? Kuja tu kesho. Kuna nini? Unataka nini mama?
Wewe ondoa hiyo mama.
Mama haondoki. Kesho uko pale. Na wewe mama sasa nilifukuza, kesho kutwa uko pale. Sema shida. Yesu akasema kama huyu kaka dhalimu, hapendi watu, moyo mgumu, je, baba yenu aliye mbinguni si zaidi? Umemwendea? Umemwendea? Wewe sasa unasema nimekuachia. Mungu nimemwachia. Mungu hajiwaki. Mungu amekupa mamlaka. Yesu akasema nimekupa mamlaka yote ya mbinguni na duniani, na yule mwana anapenda kufunulia. Lazima umpende Yesu. Lazima ujitolee kwa Yesu. Lazima ujitolee maombi.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Huwezi badilisha eneo lako la ulimwengu wa kiroho kwa kuja church peke yake. Lazima Funga bila kuambiwa. Unaweza cheki hii mambo, hii situation inaendelea kwa nyumba yangu, mimi nahitaji kufunga mwenyewe siku 7. Unakwenda unaanza Monday, Tuesday mpaka Sunday, unalilia nyumba yako. Si unadisha asubuhi saa 6 jioni, asubuhi saa 6 jioni. Mimi mwachia Bwana nikudisha, hata huwezi badilisha. Si kwa damu na nyama. Damu na nyama haziokoi. Funga kiwe.
Vaa gauni, vaa gunia, omba
Siku za mapumziko za kukaa kwenye miguu ya Bwana. Mbe Bwana, ninakaa miguuni pako. Hii hali Baba imeniumiza.
Ana alikuwa amedharauliwa na Penina. Ana alikuwa mwanamke mwenye huzuni na uchungu. Na Penina, naomba leo wanaokushambulia wasiachilie mashambulio upate amani, waendelee mpaka wakuingize mahali unahitajika.
Leo nawaombea wanaokushambulia wasikuache, waendelee. Pengine watakusaidia. Penina alimsaidia Ana kuelewa kiwango cha Mungu. Wajua Ana alikuwa anaombaga kikawaida. Baba, najua siku moja utatenda. Kuna nyimbo nyingine kwanza huwa sipendi. Ile ilikuwa ngoja nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Najua, hebu niimbie kidogo nisikie. Acha hiyo, hata hiyo ni mbaya, lakini kuna nyingine. Hata kama itachukua muda, najua. Yaani huyo ni mtu aliyekata tamaa. Alimgoja Bwana, anasema Bwana, nijitie nguvu hata kama itachukua muda, najua siku moja.
Die! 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 Die!
Nasema tai. Kwa hiyo ziko nyimbo za kujifariji na ziko nyimbo za kugusa Mungu. Haleluya. Nyimbo za kujifariji hazikusaidii, maana unajitia moyo tu mwenyewe. Lakini kwa nyimbo ya kugusa Mungu. Haya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nyimbo za kufariji na nyimbo za kugusa Mungu. Gusa Mungu. Gusa moyo wa Mungu. Haleluya. Watu hiyo kitu wapeleke kule nyuma na nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tosha, tosha, tosha. Hii imezidi. Ketini nyote, ketini. Wale watu watatu wanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Kugusa Mungu. Kusikia neno ni muhimu zaidi. Wachie watu. Haleluya. Maombi husababisha uwepo ama uwepo kushuka. Sema maombi husababisha uwepo wa Mungu kushuka. Sema kwa ujasiri, maombi yanasababisha uwepo wa Mungu kushuka katika maisha yetu. Na uwepo ukishuka, chochote chaweza kutendeka.
Uwepo wa Mungu, ngoja nikwambie hapa, tuombe kabisa mpaka uwepo ushuke, chochote chaweza tendeka. Vitu vinafunguliwa, watu wanaponya, mapepo yanaondoka, kuonewa kunaondoka. Sema glory.
Maombi hushusha uwepo wa Mungu. Fungua Matendo ya Mitume mlango 16. Tuko pamoja?
Amen.
Haya. Anza chapter ya Diana 25, 25. Maombi hushusha uwepo wa Mungu.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Ghafula pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa.
Sema vifungo vya wote vikalegezwa. Endelea.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua, akidhani ya kuwa wafungwa wamekimbia. Ila Paulo akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, usijidhuru, kwa maana sisi sote tuko hapa. Akataka taa Ziletwe, akarukia ndani akitetemeka kwa hofu, akawaangukia Paulo na Sila. Kisha akawaleta
Endelea.
nje akasema, "Bwana zangu, yanipasa nifanye nini nipate kuokoka?" Wakamwambia, "Mwamini Bwana Yesu nawe utaokoka pamoja na nyumba yako."
Mwamini Bwana Yesu. Nasema wacha tu hapo. Maombi husababisha uwepo wa Mungu kushuka, na uwepo ukishuka, chochote chaweza sema fanyika. Hebu kwa ujasiri semeni, chochote chaweza fanyika. Unaona ibada kama hii, kuna watu wengi wamekuja wamefungwa, lakini tukiomba na uwepo ushuke, wataanza kufunguliwa, kwa sababu maombi hushusha uwezo wa Mungu, hushusha ule moshi wa Mungu, hushusha nguvu za Mungu, hushusha moto wa Mungu. Maombi tukianza, moto unaanza kuongezeka. Mapepo yanaona moto, yanajaribu kuondoka, yanajificha chini ya kiti, yanaona hapana, yanajaribu kuangalia, hayana mwisho, yanapiga mieleka aliye ndani yake. Unayauliza, mbona mnatesa? Mmeona nini? Kuna moto, kuna fire. Maana maombi hushusha uwepo wa Mungu. Maombi hushusha uwepo wa Mungu. Maombi hushusha uwepo wa Mungu. Na uwepo wa Mungu ukiwa, chochote chaweza fanyika. Chochote. Kufunguliwa. Unaweza kuja kwa church kama hii, kama uwepo haushukani, unaweza ingia na magonjwa na ukatoka na magonjwa. Unaweza ingia na mapepo na ukatoka na mapepo. Lakini fire ikishuka, utatoka bila mashetani, utatoka bila magonjwa, utatoka bila mizigo uliyokuja nayo. Kama uko hapo na mimi yako, shout yeah. Magonjwa, maombi huleta uwepo. Uwepo. Hata sasa tukiomba hapa, tuombe sisi, utaona uwepo unashuka. Na ukishuka utaanza kuona hapa, mimi niko hapa, utasikia tu kule ti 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 ti. Kwa nini? Uwepo. Uwepo ukishuka, utaanza kuona sauti za Mungu zikinena. Utaanza kuona macho ya Mungu akiona. Maana uwepo hubadilisha mazingira. Mazingira. Maandiko yanasema Paulo na Sila walikuwa gerezani, wamepigwa, wamevunjwa, wamechapwa kuchapwa, wakashikwa, wakawekwa gerezani ndani. Lakini Paulo na Sila haikuwazuia wao kumwita Bwana. Kile kitu waliachiwa ni cha maana, waliachiwa ulimi wao haukuguswa. Wakaanza kumwomba. Maandiko yanasema hata saa 8 usiku 25 inasema nini? Chap chap chap.
Lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Hata inapo usiku wa manane walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Ghafla pakawa tetemeko kuu,
Ghafla katika ule maombi na kusifu, ghafla pakawa na tetemeko, uwepo.
hata misingi ya gereza ikatikisika,
Misingi ya kwenu inatingishika tukiwa hapa.
na mara
Kuna watu wengi nimewaombea hapa, baada ya kuwafungua ananiambia nilijiona niko Bondo kwetu, nilijiona niko Kisii kwetu, nilijiona kwenye shamba moja nimefungwa. Kuna kijana mmoja, Bwana Yesu asifiwe, nilimwombea huyo kijana, wanafanya kazi na dada Josi, Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia tukimwombea alikuwa kwao kule Kilifi, Bwana Yesu, Malindi huko ndani, amefungwa kwenye kichaka kikubwa, na wakati tunamwombea alikuwa analia, yaani kondoo. Sinakumbuka chache walikuwa kondoo. Nani anakumbuka hizo? Oh, asante. Kumbe na grupu ya watu. Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya tu Baadaye nilipomkomoa nikamuuliza ndugu, ulikuwa akasema nilikuwa huko kwetu, nilikuwa nimefungwa na kondoo. Na Na mbuzi. Na alikuwa analia kama mbuzi hapa. Na sasa tunamwombea nafsi yake. Unajua unaweza kuwa kwa mwili, nafsi yako imefungwa kwenu, nafsi yako imefungwa Kitale, nafsi yako imefungwa Kakamega, Kisumu, nafsi yako imefungwa huko Kalenjin, huko Bungoma, sasa sijui kunaitwaje. Walishikishwa. Basi Bwana Yesu asifiwe. Weza kuwa hapo umefungwa hapa kwa msasadu hapa, msasadu hapa. Lakini uko hapa. Sasa wewe hata siku zote hauotaki Voi. Unajua tu uko mzini kwa maji ndio unapikia watu, mara wewe ndio kiongozi wa matanga mzini na uko Voi, huotaki Voi, hata huotaki ofisi unafanya. Wangapi wanataka uko kwao? Hata mwezi kubali kusema, maana nyinyi wa kiroho sana. Haleluya. Eh? Mnaniangalia? Mimi uko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa na ndugu mmoja alinichukua kwao akanipeleka huko Bungoma. Tukaenda tukalala pale Kitale maili 7 asubuhi. Wakati hiyo kulikuwa tunaenda na bodaboda, baskeli. Baskeli za kule bodaboda zimetengenezwa kama Honda, zimeweka sofa set kule nyuma, unapelekwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mahali unakwenda na mguu mpaka unasikia. Kulikuwa na nyoka pia inaitwa umwe, inakuja inaingia kwa nyumba, inabeba suruali za ndani za wamama zote. Yule jamaa alikuwa anaishi na shida, alikuwa mwalimu. Akanitoa Nairobi tukaenda huko kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukifika wana heshima kwanza. Na Nairobi vile nilikuwa na shida mingi. Nilifika huko wakanichinjia kuku nzima kubwa namna hii. Na vile sasa wewe nilikuwa mroho, maana hata kula kuku nilikuwa hujui. Haleluya. Kasikia hapa Mungu atashuka. Haleluya. Miaka hiyo. Bwana asifiwe. Tukaenda kuomba. Niliona vituko mchana mchana. Watu wanateseka hapo Nairobi, lakini anateseka na madhabahu ya nyumbani.
Maombi inaweza fanya chochote. Maombi inavunja ngome, maombi inateketeza, maombi inapasua. Kama nalisha waliokuroga
Hawahitaji walaani, wanahitaji mabaya. Waliokuroga wanahitaji uwe fire. Sio kazi yako tu. Baba, katika jina la Yesu haitafanikiwa. Na mimi ni mmoja na huku bado unachapa. Ujiulize what is your problem? Bwana Yesu asifiwe. Jua shida iko wapi? Shida mimi ni sina fire. Ambia mtu problem sina fire. Lakini leo, kuanzia leo nisikize, nyinyi waimbaji hapa nataka watu wa fire. Ni mimi nitakuwa nikuona huko fire na kuteremsha. Kwa hivyo leo jitahidi. Maana nataka tuokoe hii madhabahu. Siwezi kuwa fire na wale wanapanda madhabahuni si fire. Nani alisema hayo? Mimi nitakuwa nakaa hapo, mimi nakucheka. Ukiona watu wanaimba, wewe uko hivi unasorora watu. Mimi nakuja pole pole, shuka, shuka. Maana watu wa madhabahuni lazima wawe fire, maana wao wanabeba ibada. Wao wanabeba nini? Na huku kukiwa moto, huko kutakuwa zaidi. Na kukiwa moto, huku kutakuwa fire. Huku kukiwa baridi, nyinyi nyote mtakuwa wagonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaingia, nilikutana na mama anapanda ule mlima kwetu. Anapanda namuuliza mami, umetoka hapa? Umetoka wapi? Umetoka wapi? Ananiambia nimetoka kanisani nafuma misa. Ni wadada mwanangu najikaza, yani nimejikaza nikaenda na hata sasa narudi nasikia ngola nasikia ndini kufuma. Yaani nimejikaza na hata sasa nasikia roho yangu imebaki kidogo itoke. Na ametoka kwa fire. Nikamwambia mama chukua, kamweka peni kwa njia.
Baba, katika jina la Yesu, naachilia fire, nakemea.
Na kuja unajua kwetu kuna milima, watu wako huko wasema mshaenda na msangi wako mwenyewe wale mkawa ndugu.
Naendelea. Baba, naachilia fire in Jesus name. Kila mashetani toka, mapepo ya udhaifu toka, mapepo ya maisha toka, kwa jina la Yesu awe mzima, tembea.
Mama alipanda wale akamsalimu.
Chaka mwanangu, naweza.
Naambia
Ndio. Haleluya. Asante mwanangu, nimepona.
haleluya. Asante mwanangu, nimepona. Na alitoka kanisani, alienda kanisani akiwa mgonjwa, tena Mapepo yote nasema yule mtu anatumiwa na mapepo bila kujijua. Unajua kuna mtu hata ndani yake anaweza kuwa yuko hapa, kazi yake tu ni kufanya hivi, watu wanalala wote chini. Na anatumika bila kujua. Na unakutaka tu mtu amekaa hivi wafuata kwa pamoja. Leo ndiashika mapepo nasema katika jina la Yesu anayetumika bila kujijua, katika jina la Yesu leo
nakamata nguvu yake. Haitafaulu. Sema ndio.
Ndiposa leo mwaliona mko imara hivi. Msifikirie mnakuwa imara tu hivi. Kwa mfano kudozi leo ndio wanashangilia hata Mungu awabariki sana. Haleluya. Chapia Bwana makofi mazuri.
Paulo na Sila wakaomba. Maandiko yanasema misingi ikatingishika, milango ikafunguka, vifungo vya wezi vikalegezwa, wafungwa wote wakawa uhuru. Mkuu wa gereza alipoona akachukua upanga akataka kujiua. Roho Mtakatifu akamwambia Paulo, mstopisha shikidoro, hakuna jambo baya limetendeka. Maandiko yanasema akamwambia
Paulo, akamwambia usipige nduru,
sote tuko hatujakimbia. Akasema taa ziletwe, jenereta ikawashwa, akawaona wafungwa, akachukua Paulo na Sila akawapeleka nje, akawauliza, bwana zangu, yanipasa nifanye nini? Maana nimemwona Mungu. Mulipokuwa mkisifu na kuomba, uwepo uliposhuka mambo yamebadilika, chochote chaweza badilika. Niambieni nifanye nini? Maandiko yanasema akachukua Paulo na Sila akawapeleka nyumbani kwake. Wakafika nyumbani. Walipofika nyumbani, Biblia inasema akaanza kuwatakataka majeraha yao. Yeye aliyewapiga amebadilika na kuwatia moyo. Nakwambia walio kinyume chako wanaweza wakakutia moyo. Walio kinyume chako wanaweza wakakutia moyo. Wakati Jehova anaonekana ndani ya maisha yako, walio kinyume chako, shaka, inua mkono wako juu, inua juu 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 juu, inua juu sana. Shout yeah, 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 yeah. Shout yeah, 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 yeah. Shout yeah, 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 yeah. Shout yeah, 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 yeah. Walio kinyume chako, Jehova anaenda waonekania. Nasema unaenda onekania, unaenda waonekania.
Maandiko yanasema akawaita, akawakanda majeraha yao. Sema kweli askari walikupiga pole ndugu, hata mimi nilikuwa mmoja tu ni kazi. Mambo yamechange. Mambo ilipo change. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ilipobadilika, wakamuuliza nifanye nini? Akawapatia chakula wakala. Wafungwa walikula maharage saa 11, sasa wanakula chapati, spaghetti na kuku ya kuzunguka. Kuku ambaye anakuambia nani ulishape, nani ulishape, nani ulishape. Kuku inaulizaga ikizunguka kule Nairobi na ni voice ya zona vizuri. Unapita kwenye madirisha mavioo, kuku inazunguka tu. Nani ulishaka? Nani ulishaka? Haleluya. Haleluya.
Jamaa wakaanza kuishi mnofu.
Alafu maandiko anasema usiku wa manane, jamaa yule alikuwa ni mkubwa wa gereza, alikuwa na swimming pool. Wakabatizwa yeye na mke wake na watoto wake. Sasa kuchu kuchu kuchu, yaani watu walikuwa wamelala hivi na watoto wanaosiwa,
Akuteki mteki acha na wageni. Nikilia maji ya moto. Weka
weka maji ya moto. Tengeza kahawa na nini, mwamshe yule mfanyikazi. Anza kwenda unga pakiti mbili.
Ingia pale, chukua kuku tatu. Nenda pale.
Yaani alikuwa wazimu saa 8 ya usiku.
Uwepo ikishuka chochote chaweza fanyika. Uwepo ukishuka chochote chaweza fanyika.
Sema chochote chaweza fanyika.
Sema kwa ujasiri, chochote chaweza fanyika.
Kwenye kazi yako chochote chaweza fanyika. Anayekuonea anaweza kupigwa transfer bila kutaka.
Oh, haleluya! Sema chochote. Sema chochote. Sema chochote. Hebu
Paulo naye na Sila wakashikana. Kuanzia leo wewe mkuu wa gereza unaitwa Omondi na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana, buguchu buguchu buguru kwa kia ngala kako uche buguchu na watoto wakabadilisha wimbo, wimbo wa Yesu na mwanakondoo. Haleluya! Wakabadilisha wimbo. Leo unaweza badilisha wimbo. Kuna mtu maisha yake inaweza badilika, kuna mtu jamii yake inaweza badilika. Mama, ingia kwenye kibwebwe ukaombe. Vijana tuingie kwenye kibwebwe tukaombe. Wazee tuingie kwenye kibwebwe tukaombe. Ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kutaa. It's a time. Ni wakati wa kutaa. Ni wakati wa kudai. Usipodai, usipovaa silaha ya maombi, shetani atakuchezea mpaka kwenye mlango wako. Haleluya. Kulikuwa na mama mwingine anakuja ananiambia, "Pastor, nimevunjika moyo." Namuuliza kwa nini? Na jirani pastor, kwa sababu nimeokoka ananikwaza. Ananikwaza pastor. Kwa nini? Anakuja anamwaga maji ya makokoro kwa mlango wangu pastor. Anamwaga maji ya makokoro. Nikamwambia, "Ah, baba, asante kwa hiyo mama anayemwaga maji ya makokoro, ongeza hiyo speed because amekomboshwa." Haleluya. Mama akakasirika. Haleluya. Wakati mwingine wacha nikwambie, kuna vita unaweza niletea nikaviomba viendelee, kwa sababu Mungu ameona kuna mahali umelala na anataka uamke. Nasema ameona kuna mahali umelala. Wakati aliona Ana amelala, ilibidi Elikana aoe mke wa pili. Elikana akaoa Penina. Haleluya. Penina akamchokoza Ana. Eh? Penina anaona, Ana anaona mtoto wa Penina Clemencia. Clemencia mtoto mdume. Hapo vaa wako, dume wako. Zaa wako mtume. Wewe hujui kuzaa. Sisi ndio tunaijua kuzaa. Penina alikuwa na watoto zaidi ya 10. Ana hana hata mmoja. Na maandiko anasema kila alipotoka nyumbani mwa Bwana, Penina alizidi kumchokoza na roho ya Ana ilizidi kuumia. Ana hakukimbia kwa chifu, kwa sub chifu. Oh, sub chifu naacha, sub chifu naacha. Mwanako sijui anageuka, hakwenda kwa sub chifu. Alienda kwa baba. Akasema, leo baba, najua wewe unaweza. Hakika baba, leo nabadilisha mtazamo. Ukinipa nitakutolea, na hii ni nadhiri naiachilia, ili nimechekwa, nimeumizwa. Mimi ni mwanamke niliyejaa huzuni, nina majeraha ya ndani, ijapokuwa nje nimevaa smart, hata wamama wakiniona wanaona kama nimebarikiwa, lakini ndani ndani nimejeruhiwa. Maandiko anasema akaumimina moyo wake, aliumimina moyo wake, si nusu, alikuwa anaendaga nusu church. Unajua moyo ukiwa nusu unaweza ingia anytime church. Haleluya. Ukisikia kuna dhambi kununua maji, unaangalia chini. Maana moyo uko nusu. Ukiwa wote kila kitu uko yes. Kila kitu. Bwana asifiwe. Penina akamimina. Hey, alipochika akafikiri mother iko drunk vipi? Akamwambia mama, punguza kileo. Akamwambia mimi si kinywaji. Ni moyo wangu umeumia. Na leo nimeumimina wote kwa Bwana. Nilipenda. Yaani nimeumimina wote kwa Bwana. Hiyo ndio alimwambia yeye. Lakini nusu. Sasa leo nimeumimina wote. Yaani akamwambia upewe ulichoombea tosha, hata kuna mambo mengi. Maandiko alipoondoka akaondoka akishukuru chapter mmoja. Hey! Nimeona, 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 nimeona Bwana Yesu asifiwe. Yaani naanza wataona sana mwaka huu. Na leo kusalimiwa na kila aina. Haleluya! Kuna mtu yaani ukimtukuza Bwana yeye anakutengenezea fumbo. Haleluya. Lakini unajua sasa Ana alimimina moyo wake wote, moyo ukakuwa sponge. Ulikuwa nini? Yaani hakuna mshale utaingia tena. Uzuri wa maombi, moyo wako utakuwa sponge. Hata ukisikia maneno uvunjiki moyo. Lakini watu wana maombi ni Yo misafena batileleta neiterola na huo ni ushamba, mwambie mtu huo ni ushamba. Moyo wako ukijaa sponge. Maandiko yanasema katika Efeso, vaeni silaha nyingine inaitwa ngao ya imani. Ngao ya nini? Kazi ya ngao ni kuzuia mishale ili muweze kuipiga mishale yote ya yule mwovu. Sasa moyo wako umejaa. Moyoni, moyoni nimempata Yesu, moyoni mwangu, moyoni, moyoni. Sasa moyo wako ukijaa Yesu huwezi ona watu. Lakini moyo wako ukijaa watu. Haleluya. Moyo wangu nimebeba Sydney hapa ndani, nimebeba Nelson hapa ndani. Ngoja nimebeba dada Doreen hapa ndani. Nimebeba dada. Sasa hata tukifika mbinguni naambiwa kidogo ngoja. Hao watu huwezi kuja nao wote. Hii matatu imeisha. Watu tunataka passenger mmoja tu anaitwa Bwana Yesu peke yake. Hao wamebeba 7 people, hauwezi kuja nao. Na utakuwa na time kwa kupunguza pale nje ndio uingie. Haleluya. Wacha kubeba watu. Wacha kubeba watu. Oh, nimeumia sana. Nimeumia sana kwa Samsung hata shughuli haoni. Wacha kubeba watu. Sasa hata ikikuona nitakusaidia nini? Yesu akuone leo katika jina la Yesu.
Nasema Yesu akuone katika jina. Yesu akuone katika jina la Yesu. Yesu akuone katika jina la Yesu.
Haleluya. Pokea neno la Bwana. Bwana asifiwe. Mungu akupe uzima. Mungu ajenge kiwango chako cha maombi. Simama tuombe. Nataka uombe leo. Weka vitu chini. Weka Biblia, weka simu, weka kila kitu chini. Kama kuna kitu cha kukuzuia weka chini. Ukachomosha kwa sasa mwana je. Weka vitu maana bado tunaendelea na ibada na wewe. Na nataka kuamka kwenye klasi jamani. Niliombea sasa mmeongezeka sasa kwenda kusimama pale pale juu yake. Haleluya. Dada Mary njoo. Mary. Tuongoze na worship. Mary wakati anatuongoza na worship. Nampenda huyu binti, moyo, yeye ni mwimbaji wa worship. Ana worship. Bwana Yesu asifiwe. Twende, twende. Haleluya.
Alipo Roho